Hii ni tafrani kubwa ambayo iliweza kutokea tarehe 21 mwezi wa pili ya mwaka 2024 katika kata ya Magugu wilaya Babati mkoani Manyara, ambapo jeshi la polisi mkoani hapa lilazimika kutumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya wananchi waliokuwa wakiandamana katika barabara kuu ya Babati kwenda Arusha, wakizuia magari ya abiria kupita kufuatia kuuliwa kwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7. Wananchi hawa wamelazimika kuandamana hadi katika kituo cha polisi cha Magugu wakipinga jeshi hilo la polisi mkoani hapa kumpeleka mtuhumiwa kituo cha polisi na kutaka waachiwe ili waweze kumuua wenyewe kwa mikono yao. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Sababu wenyewe cha msingi walisema watamtoa, mbona hamtoi? Hamtoi kwa sababu ya nini?
Haya matukio yamezidi.
Watutolee mtu wetu hapa.
Juzi kati hapa mtoto amebakwa mchana nyumbani kwao, bubu tena ni bubu. Hatumjui ni wa huko, sijui ni walinzi wa kwa Udedra, sijui ni walinzi wa miwa huko. Hatumfahamu. Cha kufanya, angalia sasa hivi watu wanaendelea kuumia tu hapa, mabomu wanatupiga mabomu, sijui tunawashwa. Mtuhumiwa naye wangetutolea mtu wetu tumtafune nyama. Tumtafune nyama. Wangetutolea mtu wetu tumtafune nyama. Nimechoka, matukio yamezidi.
Yaani serikali hii serikali ya Magugu yenyewe.
Askari wa Magugu
Sisi tuna machule, mdogo wetu wenyewe amepigwa mabeto anyanye.
Nyingi sana.
Asero, mimi naitwa hapa Omi Omari Jafari Juma. Haya matukio yamezidi sana Magugu. Sasa tunataka tufanye fundisho ili na mwingine asiwe na roho ya kufanya kitu kama hicho, ili ajue wananchi wataniua ni wote wa Magugu. Haya matukio yamezidi, na kila siku wakiingizwa kituo polisi wanatoka. Sasa wakitoka sisi tuna faida gani? Wakitoka watatuua hata na sisi. Sisi tunataka tufanye tukio ili na mwingine asijifunze kufanya kitu kama hichi. Tumeshachoka. Tumechoka.
Aidha, kufuatia ghasia hii, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara George Katabazi aliweza kulazimika kuongeza nguvu ya maaskari ili kutuliza wananchi na kuweza kupata suluhu ya kuzungumza nao kwa njia ya amani. Aidha, baadaye amani ilipatikana na kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa George Katabazi akaweza kuzungumza.
Mpaka sasa hali imekuwa tulivu na jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi wa tukio hili kujua nini hasa, lakini kikubwa matukio yametokea hapa Magugu, na niliwaambia wananchi kuwasisitiza kwamba usalama unaanza mimi pamoja na wao, jamii kwa ujumla. Na masuala haya yaliyofanyika kitendo cha ukatili, nilisisitiza kwamba swala la ukatili Magugu ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaongoza kwa ukatili. Kwa hiyo nikasisitiza kwamba lazima swala hili kwa sababu ni mtambuka, ustawi wa jamii, polisi, wazee wa kimila, viongozi wa dini, wananchi moja moja, wananchi kwa ujumla, lazima tushikamane tuweze kushirikiana kwenye hili, lakini bila kusahau kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu katika maeneo yao, kwa sababu wahalifu wanaishi ndani ya jamii. Kwa hiyo niliwasisitiza hilo na niliwaachia namba zangu. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi kuna taarifa ambazo naendelea kuzifuatilia na uhakika kwamba mtuhumiwa au waliohusika kufanya hivyo tutawakamata, kwa sababu kuna matukio yaliyotokea hapa takriban yote tumefanikiwa kuwapata wahusika. Tukio la kubaka tukamata mtuhumiwa aliyebaka hapa Magugu, tukio la bodaboda aliyeuawa hapa Magugu tulifanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo matukio yote kwa kweli, kwa kushirikiana na wananchi, kwa kutupa taarifa, tunafanikiwa kuwakamata wahalifu.